Wakamba. Hivyo ni vibaya sana, na sisi kama bunge la mwananchi tunalaani hiyo kitendo, na tunasema wewe na William Ruto na timu yenyu yote, nyinyi ni one term. Na nataka niwaambie, nikiongezea hapo, mtu yoyote siku zote mwenye anasema two term, huyo kaaji wa Nairobi. Mimi nataka kuongelea CS Murkomen, CS wa security. Nataka nikuulize we CS Murkomen, naona umesema hawa Wakamba saba wenye Wasomali wameua sio big deal, ni kitu kidogo sana. Hiyo sio kitu ya kushtua. Nataka nikuulize aje, unataka Wakamba wangapi wakufe ndio sasa uone hiyo ni kitu ni big deal? Ni vibaya sana kwa mtu high profile kama wewe kwenda kuambia watu ati hawa Wakamba wamekufa si big deal. Kwani wewe unataka Wakenya wangapi? Kwani Wakamba si Wakenya? Sisi tunajua Wasomali wanatega meli huko, wanakuja hapa Kenya, wanawaonga pesa. Sasa mnatetea Wasomali ambapo si Wakenya, mnawacha kutetea Wakenya wenzenyu Wakamba. Hivyo ni vibaya sana, na sisi kama bunge la mwananchi tunalaani hiyo kitendo, na tunasema wewe na William Ruto na timu yenyu yote, nyinyi ni one term. Na nataka niwaambie, nikiongezea hapo, mtu yoyote siku zote mwenye anasema two term, huyo mtu ni either ako Illuminati, amewekwa na mama hapa Nairobi, ama analala kwa mtaro, ama ni goons. Sababu hii maisha ni mbaya sana, maisha iko mahali pabaya sana. Sasa mimi nashindwa, mtu anakuja anasema two term, na akitoka hapa ametoroka, amewacha watoto na bibi kwa nyumba bila chochote, anakuja kulala hapa, hana kazi, anakuja kulala hapa, ndio saa zienda arudi jioni huko nyumbani apikiwe uji akunywe. Sasa nataka niulize nyinyi ndugu zetu wa two term, ni nini hii? Ni vigezo gani mnaangalia wakati William Ruto Kasonga ameharibu uchumi wa nchi? Kwa hivyo mimi nataka kusema 2027 asubuhi na mapema tunapiga kura kwa fujo, kwa fujo tunaenda kuandikisha history ijawahi tokea hii Kenya. Na acha niwaambie umuhimu wa kutoa Ruto na umuhimu wa 2027 kuandikisha history ya kutoa Ruto ni atakuwa one term, na kiongozi yoyote mwenye akikuja atakuwa anajua akifail anaenda nyumbani. Kwa hivyo mi nasema Murkomen, tafadhali wacha kiburi, wacha kuvimbia Wakenya, sababu Wakenya ndio walikupea hiyo kazi. Tetea Wakenya sababu wewe pia ni Mkenya kama hao. Ni hayo tu.